Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhanalladhi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika mfululizo wa darsa yetu hii tukiwa tunamalizia hamimu hizi, leo tutatokea aya ya 15 ya sura hii ya Hamim Ahqaf, sura ya 46, aya zinazoanza kumwelekeza mwanadamu kukaa vizuri na wazee wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wawassaina al-insana, na tumemwamrisha mwanadamu, biwalidaihi, juu ya wazazi wake wawili, yaani baba yake na mama yake, ihsanan, kuwafanyia ihsani. Wawassaina al-insana, tumemwamrisha, tumemwelekeza mwanadamu, biwalidaihi, juu ya wazee wake, ihsanan, kuwafanyia ihsani, kukaa nao kwa wema. Mwanadamu anatakiwa atambue, hamalathu ummuhu kurha wa wada'tuhu kurha, amebebwa yeye na mama yake kwa tabu na mashaka, na amezaliwa yeye, mama yake amemzaa yeye kwa tabu na mashaka. Wa hamluhu wa fiswaluhu 30 shahara, na kulelewa kwake mpaka kuachishwa kwake kunyonya miezi, kubebwa kwake, kulelewa kwake mpaka akaachishwa kunyonya takriban 30 shahran, miezi 30, kiwa chini katika mfuko wa mama, mfumo wa uzazi katika mfuko wa mama, amezaliwa akalelewa akanyonyeshwa miezi 30, bado anaangaliwa sana tu na wazee wake, hususan mama yake. Kwa hiyo una kila sababu ya wewe kuwafanyia ihsani wazee wako, sababu lau kama si wao, Allah amefanya wao ndio sababu ya wewe kuwepo kwako. Kwa hiyo una kila sababu ya kuwaheshimu na kuwathamini. Na ndio maana katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, uwafanyie wema hapa duniani vyovyote itakavyokuwa. Wazee wako wawe katika mazingira yoyote, hata wakiwa hawapo katika mazingira sahihi, wewe wafanyie ihsani. Acha lile ambalo linalokutoa katika dini kuwasikiliza, lakini kaa nao kwa namna iliyo bora. Hatta idha balagha ashuddahu, akalelewa na wazee wake, akatunzwa ndani ya miezi hiyo 30, akawa anakuwa, hatta idha balagha ashuddahu, mpaka akafikia kuwa madhubuti, kijana binti aliyeimarika. Wa balagha 40 sana, akafikia umri wa miaka 40. Umetajwa hapa maalumu umri wa miaka 40 ni umri ambao unategemewa kwamba mtu atakuwa tayari zile akili za kitotototo au mambo ya kitotototo mengi ameshaachana nayo, na sasa anakuwa na uwezo mzuri wa kufocus future na kuelewa nini ana wajibu wa kuufanya au nini kipo mbele yake. Kwa hiyo akalelewa, akatunzwa mpaka akakua, akafikia umri madhubuti wa kujielewa, wa kuweza kupewa majukumu. Kwa miaka 40 unaweza ukapewa majukumu, Hata watu wa kidunia wanasema mtu akifikia miaka 40 anaanza kuwea akagombea nafasi kubwa mbalimbali. Kijana huyu baada ya kufikia umri huo, kala akasema, Rabbi, ewe Mola, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, auzi'ni, niwafikishe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nizishukuru kwa kukutii wewe juu ya neema ambazo ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na juu ya wazee wangu wawili, yani wafiqni ila siratika almustaqim, niwafikishe kwa kuniongoza na kunielekeza katika njia yako iliyokuwa ya sawa sawa. An a'mala saliha, kwa kufanya amali njema, taridhahu, unazoziridhia, uniwafikishe, uniongoze, unielekeze, unisimamie katika kutekeleza amali njema ambazo wewe Allah subhanahu wa ta'ala unazipenda na kuziridhia. Wa aslih li fi dhurriyati, na nitengenezee katika kizazi changu. Kizazi changu naomba kitengeneze wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu sisi, ni dua ili Allah subhanahu wa ta'ala atusimamie na atuongoze katika mambo yetu. Na hii ni dua moja muhimu sana. Kwanza unajiombea wewe, unaombea wazee wako, unaombea watoto wako na familia yako kwa ujumla, unaomba pia mwisho mwema. Kwa hiyo niwafikishe wewe Allah subhanahu wa ta'ala kufanya amali njema ambayo wewe Allah unairidhia. Wa aslih li fi dhurriyati, na nitengenezee katika kizazi changu kikae sawa sawa, kiwe kizazi kinachokutambua na kukuelewa wewe, kikakuogopa na kukutii wewe, kikamtambua na kuijua nafasi na hadhi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akatekeleza amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inni tubtu ilaika, mimi natubia kwako, narejea kwako. Wa inni minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu waliokuwa wamesalimu amri kwako wewe juu ya maelekezo yako, juu ya kile unachokitaka, mimi ni mwenye kutii. Ndio wa inni minal muslimin. Kwa hiyo hawa sasa Allah anawaelezea watu wenye sifa hii, ulaika, hao alladhina, ndio wale ambao kwamba nataqabbal anhum, tunawakubalia juu yao ahsana ma amilu, matendo yao mazuri walioyafanya tunayakubali. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atufanye mimi na wewe na wengine tuwe katika hao. Mtu akiwa na sifa hii, amelelewa, amekuwa, akatambua hadhi na nafasi ya wazee wake, akaitambua nafasi ya muumbaji wake, akaitambua nafasi ya mtume wake, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika mstari wa sawa sawa, akisimamie kizazi chake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio wale ambao tunawakubalia mazuri yao walioyafanya. Mtu anaweza akafanya mazuri na asikubaliwe au yakapotea bure. Watu ambao waliokuwa wamefanya, wapo watu wanafanya mazuri yakawa habaan manthura, kama mavumbi tu yaliyotawanywa. Sasa hao Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba ulaika, hao alladhina, ndio wale ambao kwamba natakabbalu anhum, tunawakubalia kwa wao, juu yao wao, yale ya kwao wao, ahsana ma amilu, yaliyokuwa mazuri walioyafanya. Lakini zaidi ya yote wanatajawazu an sayiatihim, na tunawaondolea, tunawafutia juu ya mabaya yao, bimaana nuafi fala nuaqibuhum alaiha, hatuwaadhibu kwa makosa walioyafanya. Hebu tizama, kwa kukaa katika mstari wa sawa sawa tu katika jumla ya neema yake Allah subhanahu wa ta'ala, Kwanza anakukubalia matendo yako mema uliyofanya, na yale madogo madogo ulioteleza Allah subhanahu wa ta'ala hatakupatiliza. Hii ni bilutfihi wa fadlihi, kwa upole wake na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi anatuonesha namna gani ambavyo alivyokuwa ametuandalia. Sisi tu ndio yenye shida, tukae katika mstari wa sawa sawa. Allah hatuhitaji sisi makubwa, anatuhitaji sisi utiifu, tuna utekelezaji wa yale ambayo anayoyataka. Basi kuteleza kwa binadamu madogo madogo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia natajawaza anhum, tutawaondolea, tunawaepusha, yani hatutowapatiliza. Kuna vikosa vidogo vidogo kama mwanadamu vya hapa na pale havitukosi tena. Hao fi ashabil janna, ni katika watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala tunakuomba utufanye katika hao. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, ni ahadi ya kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ahadi ambayo kwamba kanu walikuwa wao yuaduna, wanaahidiwa. Kwa hiyo ni jambo la sawa sawa kabisa. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika kundi hilo. Walladhi, na yule ambaye kwamba kafikia umri huo, kinyume chake sasa, maanake wapo wanaokuwa katika hali ya namna hiyo, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye katika hao, lakini kinyume chake pia wapo waliokuwa katika utaratibu mwingine. Walladhi qala liwalidayhi, na wale ambao wanaosema kuwaambia wazee wao, uffil lahuma, yani kemeo ni neno lenye maana dhalili kwa mzee wake, na kuwaambia yani ninyi ataidanini, mnaniahidi mimi an ukhraja, nitafufuliwa, nitakuja kutolewa. Wakad khalatil qurunu min qabli, hakika zimetangulia karne nyingi tu kabla yangu, wako wapi? Nyinyi mnaniletea tu habari zisizoeleweka. Wahuma yastaghithani llah, na wao wanamuombea nusura kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie wailaka, ole wako wewe, uangamivu, utaangamia wewe. Amin, amini yewe kijana. Inna wa'da Allahi haqqu, hakika ya ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe kijana ni ya kweli, haina mabadiliko. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapi, hajielewi kabisa. Ataishia kusema fayaqulu, atasema ma hadha, haikuwa hii, hayakuwa haya mnayoniambia, illa asatirul awwalina, ila ni uongo tu wa zamani, kwa mambo ya zamani. Hizi ni story tu, kila siku zikiisha basi. Wako wapi waliokufuata huko? Mbona hawajarudi? Sasa wapo watu ambao wanaelekezwa, wanabembelezwa na wazee wao, lakini wao hawajali na wanapuuzia na kujifanya wao wameendelea na kuona haya mambo yamepitwa na wakati kabisa. Kwa hiyo sisi tusiwe katika hao, lakini pia na sisi tuwe na jukumu. Jua, naona hapa tuwe na jukumu kwa familia zetu, tuwe na jukumu pia kwa familia zetu kuzisimamia na kuziongoza vile vile, kwa sababu unaona hapo wazee wake wanambembeleza na kumtaka arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima na sisi tuchukue hizo responsibility kwa watoto wetu na familia zetu kwa ujumla vile vile. Basi hawa kundi hili la pili, ulaika alladhina haqqa alaihimul qawl, hili ndiyo kundi lile ambalo limestahiki kwa wao, itakuwa imethibiti kwao kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa fi umamin kad khalat min qablihim min aljinni wal ins, katika umma zilizotangulia kabla ya wao majini na wanadamu. Innahum kanu, hakika ya wao wamekuwa au walikuwa khasirin, wenye kula hasara. Limethibiti kwao tamko la adhabu lila amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka min, nitawajaza katika moto wewe sheitani na wale watakao kufuata wewe, wote nitawajaza motoni. Basi kundi hili wasilo wasikiza wazee wao, wasiowaelewa wazee wao katika yale amana ambayo wanayowaelekeza, haya ndiyo mafikio yao. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufanye katika hao. Walikullin, na kila mmoja wetu, kila mmoja darajatun, ana daraja yake, mimma amilu, katika yale aliyoyafanya. Kila mtu ataingia katika daraja yake yale aliyoyafanya. Hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzie, hakuna mtu atabebwa kwa sababu yeye ametoka wa kila mtu na daraja yake. Hata kule Allah aliyosema, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Kila mmoja kwa daraja yake kwa mujibu wa matendo yake. Fanya matendo mema ili upande daraja, kama Allah Mtume SAW anavyotuambia kwamba mtu msomaji wa Qur'ani siku ile ataambiwa ikra wartaq. Katika ibada itakayoendelea kufanyika siku ile ni mojawapo ya kusoma Qur'ani. Soma na panda daraja. Hakika daraja yako, nafasi yako ni pale ambapo aya yako ya mwisho utakayoishia. Ikra kama kunta, soma kama ulivyokuwa unasoma huko duniani. Manzila ka daraja yako utakayoishia ni pale utakapoishia. Kwa kila mmoja ana daraja yake kwa mujibu wa matendo yake. Hakuna mtu atabebwa eti yeye ametoka familia fulani, hakuna kitu kama hicho. Waliwafiyahum a'malahum, na watalipwa matendo yao kwa mujibu wa matendo yao. Wahum la yudhlamuna, hali ya kuwa wao hawatodhulumiwa. Ndio maana watu wanaweza kuwa baba wa mama, lakini kila mmoja akaenda na njia yake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi na vizazi vyetu vyote tukutane pamoja peponi, katika pepo yake kwa fadhila zake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanaweza kuwa baba mmoja mama mmoja, mwingine akaangamia, mwingine akaingia katika rehema zake, kama ilivyokuwa kwa watoto wa Adamu alayhi salam, kama Allah alivyoelezea katika Suratul Maida kule. Kwa hiyo ishu sio kwamba wewe umetoka katika familia gani, ishu ni kwamba wewe umetekeleza kwa kiwango gani maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa yauma yuradu alladhina kafaru ala an-nar, siku watakapopelekwa wale waliokufuru katika moto, watakaposimamishwa na kufikishwa, alafu wataambiwa adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, mazuri yenu yote mliokuwa mnaenjoy kule duniani yamepotea. Ndio maana naambia hii dunia ni starehe fupi tu. Yule aliyeamini katika watu wa Firauni, aliyemwamini Nabiiullah Musa, anambia ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un wa inna al-akhirata hiya darul qarari, enyi jamaa zangu, innama hadhihi alhayatu dunya mata, haya maisha ya dunia ni mafupi, starehe ndogo kabisa. Wa inna al-akhirata hiya darul qarari, hakika ya akhira ndio nyumba ya kudumu na ya kuishi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuchukua hatua zinazofaa. Siku ile watu waliotesa, watu wanajiona wametesa hapa duniani, watakapofikishwa kule wataambiwa adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, haya starehe zenu zote zile zimeshapotea. Ndio ile anasema mtu halaka anni sultania ma aghna anni maliya ya laitaha kanat alqawiya, mamlaka yangu, hadhi yangu, ukubwa wangu, vyote vimepotea, vimeondoka, sina mali yangu hainisaidii kwa chochote. Lau kama Allah angejalia ule umauti ndo kikawa ndo kila kitu basi, lakini huku tumekutana na majanga makubwa zaidi. Kwa hiyo kuneemeshwa hapa duniani sio issue, ni starehe ya muda mfupi, tutaiacha tu, tusitolee macho dunia namna hiyo. Wastamta'tum biha, na mkawa mmestarehe, mmeenjoy, mmekula raha. Falyauma tujzauna, leo hii mtalipwa adhaba alhuni, adhabu ya fedheha, bima kuntum tastakbiruna fil ardhi, kwa yale mliokuwa mnayafanya jeuri, kwa namna ile mliokuwa mnafanya jeuri, mnafanya kibri katika ardhi, bighairi alhaqi, pasina haki. Na watu kwa nafasi zao tu, watu wakatukana watu, wakawadhulumu watu, wakaua watu kwa nguvu zao, uwezo wao, mali zao, mamlaka zao walizonazo, watu wakafanya mambo ya hovyo kabisa. Sasa wataambia haya ni kwa yale mliokuwa mnafanya kibri duniani, bighairi alhaqi wa bima kuntum tafsukun, na kwa yale ambayo mliokuwa mnafanya ufasiki, mliokuwa mnaufanya huko duniani, maasi mliokuwa mnayafanya duniani kwa jeuri, kwa sababu tu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hadhi, amewapa uwezo, amewapa hivi, basi mkawa mnafanya jeuri kabisa. Wadhkuru akha Adi, taja watajie habari zao humu za ndugu yao kina Adi ambaye ni Nabiullahi Hud alayhi salam.
Idh andhara qaumahu bil ahqaf, alipowaonya, alipowatahadharisha ndugu zake bil ahqaf, katika pango. Wakad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi, hali ya kuwa ametangulia maonyo mbele yake, yani yashatangulia, waonyaji walishatangulia. Na maonyo yenyewe Allah anatuambia mitume wote wamekuja kwa kazi ya kuambia alla ta'budu illa Allah, kwamba hapana wa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Inni akhafu alaikum, mimi ninawaogopea juu yenu adhaba yaumin adhimi, nawaogopea adhabu ya siku ile iliyokuwa mzito, adhabu iumizayo, siku mzito, adhabu itakayotokea, na watahadharisha na siku hiyo. Wao wakaona kwamba huyu amekuja tu kututoa sisi katika huko tuliko, aletea kwake. Kalu, wakasema ndugu zake Adi kumwambia ndugu yao aliyokuwa anawaonya ambaye ni Hud alayhi salam, ajiitana, umetujia sisi, litaafikana, ili utuondoe sisi, an alihatina, na miungu yetu tunayoiabudia hii, ndio umekuja kwa hayo, hatuachi. Fa'tina bima ta'iduna, tuletee yale uliyotuahidi, in kunta minas sadiqina, ikiwa wewe unasema kweli. Watu hawataki kuacha mambo yao waliorithi, hata kama yakawa mabaya na mabovu. Qala, akasema Nabiyullahi Hud alayhi salam, innamal ilmu, hakika ya ujuzi lini itakuja hilo niloahidi, inda Allah, hilo liko chini ya ujuzi na mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yangu mimi uballighukum ma ursiltu bihi, mimi ni kufikisha tu yale niliyotumwa kwayo. Walakini, lakini mimi arakum, nawaona ninyi qauman tajhaluna, ni watu msiojielewa. Mimi naona ninyi ni watu ambao msiojielewa. Na la a'lam biwaqti nuzul adhabi alaikum, mimi nimetumwa tu, nimeelekezwa, na mimi nawaona ni watu msiojielewa juu ya kuwafikia, pamoja na kuwafikishia kwa uwazi na kwa ufasaha, hamtaki kuamini. Allah subhanahu wa ta'ala kaleta kiwingu hivi, na wao walikuwa na shida ya mvua. Kwa hiyo falamma raauhu aridan, walipoona kiwingu mustaqbila audiyatihim, kimekaa kutanda kuelekea upande wa maeneo yao, mabonde yao yale, qalu hadha aridhun mumtiruna, akili zao za kibinadamu sema ili wingu tutapata mvua sasa hivi, kama tunavyoona, tunaona wingu mara limepotea kiaina. Allah anaambia bal huwa mastaajaltum bihi, hiyo sio wingu, hiyo sio mvua, hiyo ni lile mliokuwa mmemwambia faatina bima taiduna, mlolitaka liwafike kwa haraka. Rihun, kiwingu hicho ni upepo, fiha, upepo ndani yake, adhabun alimu, kuna adhabu yumizayo. Ndio ile sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Ndio hiyo tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unabomoa unaharibu kila kitu upepo huo kwa amri ya Mola wako. Fa asbahu la yura illa masakin, ikawa hakuna kinachoonekana, majumba tu, watu wote washaangamia, washapotezwa. Kadhalika namna hii najizi alqauma almujrimin, tunawalipa watu waliokuwa waovu. Tumalizie aya hii, walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi, na hakika tuliwapa makazi, tuliwamakinisha wao namna ile tuliwamakinisha ninyi, hivyo hivyo kama tuliwamakinisha ninyi na wao tuliwamakinisha. Lakini zaidi ya yote, waja'alna lahum sam'a, tukawapa usikivu, wa abswara, uwezo wa kuona na kutafakari. Maanake sio kuona kwa macho tu hivi, uwezo wa kutafakari juu ya kile unachokiona, wa afida, na nyoyo za kuzingatia. Lakini pamoja na kuwapa hivyo vyote, fama aghna anhum samuhum, haikuwasaidia wao ule usikivu tuliowapa, wala abswarum, wala uwezo wa kutambua mambo tuliowapa, Wala afidatum, wala nyoyo zao za kutafakari haikusaidia min shay, haikusaidia chochote. Kwa nini? Idh kanu yajhaduna biayati llah, kwa kule kwao kuwa wanazipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqa bihim, na wakastahiki kwa wao makanu, yale ambayo waliokuwa wao bihi, juu ya mambo hayo, yastahziuna, wanayacheza shere, yani adhabu. Adhabu wao walikuwa wanaona kwamba haiwezi kuja adhabu, basi adhabu ikawajia, wakamwagwa katika ardhi kwa upepo tu, pamoja na nguvu zao walizokuwa nazo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapoteza kwa upepo tu. Kwa hiyo tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha, na leo tutasimamia hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama nimesikika vizuri na nimeeleweka vizuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie katika mizani ya mema yetu. Naam, Sheikh Saidi, naona umesharudi. Sheikh Saidi, kwa bado kuna miti. Takuwa ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah. Kutaka kuifunga hii hapa siwezi.
Shukran.